Wakati Iran ikitajwa kwamba inapeleka makombora ya masafa marefu, lakini pia ikitajwa katika kupeleka ndege zisizokuwa na marubani za kamikaze, Marekani imeiwekea vikwazo nchi hiyo. Marekani imeweka vikwazo vipya kwa shirika kuu la ndege la Iran kutokana na Teheran kusambaza makombora kwa Urusi. Marekani iliweka vikwazo vipya kwa shirika kuu la ndege la Iran, huku washirika watatu wakuu wa Ulaya wakitangaza kuwa watafanya vivyo hivyo katika kukabiliana na uhamisho wa Teheran wa makombora ya ballistic kwenda Russia kwa ajili ya vita vyake huko Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alikagua hatua ya kuiwekea vikwazo Iran Airways mapema Jumanne, akiitaja ugavi wa Iran wa makombora hayo kwenda Moscow kuwa ongezeko kubwa. Mawaziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, Uingereza na Ujerumani siku ya Jumanne kwa pamoja walitaja uhamisho huo wa makombora kuwa ni tishio la moja kwa moja kwa usalama wa Ulaya. Mbali na kuelekea kwenye vikwazo, walisema pia nchi zao zitachukua hatua za haraka kufuta makubaliano ya huduma za anga za pande mbili na Iran. Hatua hiyo itazuia uwezekano wa Iran Air kuruka hadi Ulaya na Uingereza. Nchi zetu zimekuwa wazi kwa faragha na hadharani kwamba tutachukua hatua mpya na muhimu dhidi ya Iran ikiwa uhamishaji ulifanyika na unaendelea kufanyika, walisema katika taarifa ya pamoja, wakitumia neno E3 kwa kurejelea nchi za utatu, kwa maana Marekani, Uingereza pamoja na Ujerumani. Jumanne si mara ya kwanza kwa Marekani kuiwekea vikwazo Iran, na haijafahamika iwapo hatua za hivi punde zaidi za adhabu zitaizuia Teheran. Hata hivyo, hatua hizo za pamoja zinalenga kukemea vikali uungaji mkono wa Iran katika vita vya Russia nchini Ukraine. Zaidi ya vikwazo vya ziada kwa Iran Air, Marekani pia iliweka vikwazo kwa maafisa wa Urusi na Iran na makampuni yaliyohusika katika uhamisho wa silaha, lakini pia walitambua meli nne kama mali iliyozuiliwa ambayo inawezesha Iran kuwasilisha vipengele vya silaha na mifumo ya silaha, ikiwa ni pamoja na magari ya anga kwa maana ndege zisizokuwa na rubani UAVs na makombora ya masafa ya karibu CRBMs hadi Urusi. Idara ya Hazina ilisema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kwamba Blinken katika mkutano na waandishi wa habari mapema Jumanne alisema katika siku za hivi karibuni Marekani imekuwa ikishiriki habari za kijasusi nyuma ya matokeo haya na washirika wetu na washirika wengine na kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kuwa hakutakuwa na madhara makubwa ya kiuchumi kwa hatua hizi ambazo tunazichukua kwa Teheran. Yeyote anayethibitisha msaada kwa Urusi anaendeleza vita, anaendeleza mzozo, akaongeza akibainisha kuwa tumeionya Teheran hadharani, tumeionya Teheran kwa faragha kwamba kuchukua hatua hii kungesababisha kuongezeka kwa kasi kwa vita vinavyoendelea. Mamia ya wanajeshi wa Urusi wamefunzwa nchini Iran kwa kutumia mifumo ya makombora ya masafa ya karibu ya Fatah 360 ambayo yana upeo wa maili 75. Urusi sasa imepokea shehena ya makombora haya ya ballistic na kuwa kuna uwezekano ikayatumia ndani ya wiki kadhaa nchini Ukraine, Blinken anasema. Blinken amesema alitarajia Urusi itaanza kutumia makombora dhidi ya Ukraine katika siku hizi zijazo, na alieleza kuwa makombora ya Iran yataipatia Urusi uwezo wa ziada na kubadilika zaidi, akieleza kuwa Urusi sasa itaweza kutumia silaha zao wenyewe kulenga shabaha zaidi ya mstari wa mbele, huku akitumia makombora masafa mafupi kutoka Iran hadi kufikia malengo ya karibu katika taifa hilo la Ukraine. Iran tayari imepatia Urusi mamia ya ndege zisizokuwa na rubani ambazo majeshi ya Urusi yamezitumia katika vita vyao dhidi ya Ukraine, na Urusi imekuwa ikijenga kituo cha kutengeneza ndege zisizokuwa na rubani nchini kwa usaidizi wa Iran, CNN imeripoti. Iran pia imetoa mafunzo kwa Urusi kuhusu jinsi ya kutumia ndege hizo zisizokuwa na marubani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Nasser Kanaan amelaani vikali kauli isiyo ya kawaida ya mawaziri wa mambo ya nje wa Uingereza, Ufaransa na Ujerumani kuhusu kufutwa kwa makubaliano ya pande mbili za utoaji wa huduma za anga na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kuwekea vikwazo Iran Air kwa kisingizio cha madai ya kuingilia mzozo nchini Ukraine. Katika taarifa aliyoitoa.
Hatua hii ya nchi tatu za Ulaya ni mwendelezo wa sera za uadui za Magharibi na ugaidi wa kiuchumi dhidi ya watu wa Iran, ambayo itakabiliwa na hatua sawia na sawia ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Kanan alisema. Kama ilivyosisitizwa hapo awali, madai yoyote kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imeuza makombora ya balistiki kwa shirikisho la Urusi hayana msingi na ni ya uongo, aliongeza. Inaongeza uwezo wao na inachochea vita, Blinken alisema kuhusu makombora hayo mapya ya Iran ambayo Urusi inayo sasa. Yeyote anayetoa msaada kwa Urusi, iwe ni msaada mbaya wa moja kwa moja kama Iran au Korea Kaskazini, iwe ni msaada kwa msingi wa viwanda vyao vya ulinzi kama Uchina, anaendeleza vita, anachochea mzozo, Blinken alisema. Kurudisha makombora hayo mapya, Urusi itaipatia Iran teknolojia ikiwa ni pamoja na masuala ya nyuklia pamoja na taarifa za angani, Blinken alisema. Aliita uhusiano huo barabara njia mbili. Kadri shughuli za kudhoofisha za Iran zinavyoenea, ndivyo Urusi inavyoenea, ikipanda ukosefu mkubwa wa usalama katika maeneo yao na ulimwenguni kote. Katika siku za hivi karibuni tumekuwa tukishiriki habari za kijasusi nyuma ya matokeo haya na washirika wetu na mashirika na kufanya kazi pamoja ili kuhakikisha kuwa tunakuwa na athari kubwa za kiuchumi kwa hatua za Teheran, Bwana Blinken aliongeza akielezea namna ambavyo wanaiwekea vikwazo nchi ya Iran. Vikwazo hivyo vipya ni pamoja na hatua za ziada kwa Iran Air, shirika la ndege la kitaifa la Iran, Blinken alisema, akiongeza kwamba mtu yeyote anayethibitisha msaada kwa Urusi ni wazi anaendeleza vita, neno ambalo amelirudia rudia katika hotuba yake. Lammy vilevile alitaja vitendo vya Iran mfano wa kutatanisha na kupanda kwa kiasi kikubwa. Blinken na Lammy wamesema watafanya ziara ya pamoja katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, baadaye wiki hii. Lammy alielezea kuwa ziara ya kwanza ya pamoja aina hii kwa zaidi ya muongo mmoja. Hapo awali CNN iliripoti kwamba shehena ya makombora ya Iran ilikuwa imewasili nchini Urusi. Maafisa wa Iran wamekanusha kuwa hawakutuma makombora kwenda huko Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni nchi ya Marekani ikishirikiana na washirika wake Ufaransa na Uingereza wanaionya, wanaiwekea vikwazo nchi ya Iran, hasa katika shirika lake la ndege la Iran Airway. Unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kama huja subscribe unapaswa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata habari hizi kutoka ulimwenguni kote. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.